Na baadhi ya wananchi wa mkoa wa Singida wameuomba mfuko wa bima ya afya ya taifa NHIF kupunguza kiwango cha kuchangia malipo ya huduma za afya ili uweze kuwasaidia wananchi walio wengi kupitia mpango mpya wa kikoa ulioanzishwa na mfuko huo nchini. Wakiongea kwa nyakati tofauti kuhusu mfuko huo, wamesema pato la wananchi wa kawaida ni dogo na kuomba gharama hizo kupungua kiwango kutoka 76,800 kwa wananchi mmoja kwa mwaka hadi kufikia 30,000. Taarifa zaidi na Doris Mehi kutoka Singida.
Afya ni moja ya sekta muhimu katika maisha ya binadamu yeyote hapa nchini na duniani kote. Upatikanaji wa huduma ya uhakika wa sekta hiyo ni faraja kwa mwananchi yeyote pindi afya ikitetereka na kuhitaji huduma hiyo.
Mkoa wetu wa Singida, yani wakazi wengi yani wana kipato cha chini sana. Kwa hiyo yani kuchangia uchangiaji wa shilingi 76,000 yani itakuwa ni tatizo.
Wangekaa wakafikiria wakafanya assessment angalau kishuke kidogo, kwa sababu ukiangalia kipato cha Mtanzania kama alivyo Mtanzania ni kidogo sana.
Ni kubwa. Ni kubwa kulingana na hali halisi ya maisha ya wananchi wa mji huu.
Salumu Adamu ni kaimu meneja wa mfuko wa bima ya afya ya taifa mkoa wa Singida.
Lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba gharama za matibabu sasa hivi ni kubwa ukilinganisha na vipato vya wananchi, na ndio maana serikali kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya ukaona uanzishe utaratibu wa kikoa, kwa maana ya kwamba hata yule mwananchi wa kawaida, mwananchi wa kipato cha kawaida kabisa aweze kupata huduma katika hospitali zetu za serikali, lakini pia aweze kupata huduma katika hospitali za watu binafsi ambazo mfuko umeingia nao mkataba.
Kutoka Singida, mimi ni Doris Megji wa Azam News.